Msemaji wa kundi la wapiganaji la Hamas, Abu Obeida, ameuawa katika shambulizi la anga katika mji wa Gaza, Israeli ilisema. Waziri wa Ulinzi wa Israel Katz alipongeza jeshi la ulinzi la Israel IDF na shirika la usalama la Israel Shin Bet kwa utekelezaji sahihi wa mauaji hayo kwenye ujumbe wake katika mtandao wa X. Hata hivyo, Hamas bado haijathibitisha kifo cha Abu Obeida. Kundi la wapiganaji wa Palestina hapo awali lilisema makumi ya raia waliuawa na kujeruhiwa katika mashambulizi ya anga ya Israel kwenye jengo la makazi katika wilaya hiyo. Waandishi wa habari wa eneo hilo waliripoti kuwa takribani watu 7 wameuawa na wengine 20 kujeruhiwa katika mashambulizi hayo katika kitongoji chenye wakazi wengi cha Al-Rimal katika mji wa Gaza, huku watoto wakiwa miongoni mwa waliojeruhiwa. Shambulizi hilo la Jumamosi lilitokea huku kukiwa na mashambulizi ya anga yanayoendelea katika mji wa Gaza kabla ya mashambulizi yaliyopangwa na Israeli. Katz aliongea Jumapili kwamba wengi zaidi walioshirikiana na Obeida katika uhalifu wangelengwa katika kampeni inaendelea huko Gaza, akirejelea mpango ulioidhinishwa hivi karibuni na Israeli wa kutoa udhibiti wa jiji la Gaza. IDF na Shin Bet walitoa maelekezo zaidi kuhusu shambulizi la siku ya Jumamosi ambapo lilimlenga msemaji wa Hamas. Hii ni BMTV Tanzania. Endelea kutufuatilia hapa YouTube, tunapatikana kwa jina moja tu, BMTV Tanzania, lakini Instagram tunapatikana kama BMTV Tanzania, Facebook pia tunapatikana kama BMTV Tanzania, X zamani Twitter tunapatikana kama BMTV Tanzania. Pia tunapatikana katika website yetu ya www.bmtvtanzania.com. Endelea kusubscribe, kukomenti, kulike pamoja na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wenyewe wajumuike katika familia hii ya BMTV Tanzania. Hadi wakati mwingine, mimi ni Baraka Peter.